Lukamba, ushawahi kudhulumiwa kwenye show au kaangaishwa kulipwa pesa yako au kumaliziwa pesa yako?
Oi. Kama katika vita ambazo mtu atakuwa amezileta, hiyo ni vita namba moja, kwa sababu mimi ninapoamua kufanya jambo la mtu nafanya kwa moyo mmoja, lakini mimi mara nyingi sana huwa nakubali bwana bana, sikiliza, tunamalizana hapa hapa kabla sijapanda stejini, nilipe hela yangu yote. Yaani mara ya kwanza unanilipa advance, unanigia nusu, kabla sijapanda stejini unamaliza nusu. Ukisha perform tu hivi, yani usitegemee kulipwa, yani bila migongano, lazima migongano iwepo.
Okay, na Zuchu alichokosea inaonekana ni hicho, kwa sababu alilipwa pesa nusu, alivyomaliza show ikabidi amaliziwe, ila mpaka sasa hajamaliziwa. Amewaandikia barua Chan wammalizie pesa zake.
Yeah.
Sasa ameandika hiyo barua kwenye ukurasa wake wa Instagram na kulalamika ya kwamba timu yake ilikabidhiwa malipo feki.
Ndio. Hii scenario ni kubwa sana, ukitaka kuifuatilia kiundani undani ina ukubwa wake zaidi. Hundi inatoka, ina maana muda wote ilikuwa haijaenda kufanyiwa checking kama ni original. Siwezi kuingilia uongozi au management ambayo iko nyuma yake, lakini mara nyingi hizi kampuni kubwa huwa kuna mieyusho sana kwenye masuala ya malipo. Kuna kampuni nyingine unaweza kufanya nao kazi hapa afu kaambiwa baada ya siku 30 ndio hela inatoka.
Na ikifika siku 30 unalipwa.
Ehe, siku 30 unalipwa. Ile ilikuwa ni opportunity kwa Zuchu, siwezi kumlaumu kwa sababu ile show ilikuwa ni kubwa. Pia ukiangalia kwa upande wa Zuchu imemtengenezea marriage kubwa. So kwa namna moja nyingine isingekuwa kwamba asingeweza kuweka hata ile mgomo kusema kwamba mpaka mnilipe langu yote. Hiyo jeuri bado yeye hajawa nayo kwa sababu bado anatafuta fan base. Hiyo jeuri anaweza akaifanya Simba.
Wewe umekaa pale WCB na miongoni mwa show ambazo Simba alizokuwa anazifanya ulikuwa unaziona. Hem, tuambie Simba kwenye show yeye huwa anakuwaje? Malipo kwanza ndio show au show kwanza malipo baadaye?
Simba hawezi kupanda kwenye show ya mtu yeyote hajamaliziwe hela yake. Yaani hilo swala haliwezekani. Yaani hata kama umemlipa milioni 80 imebaki 20. Yaani wewe usipolipa hiyo 20 kabla hajapanda, maana wewe umekula hasara ni wewe. Yeye jukumu lake kwamba muda wake uliomwambia afike, kama amefika ni saa 2, kafika saa 2. Kama alitakiwa afike one day before show, ameshafika, amefika na timu yake, amefanya kila kitu. Yeye anatimiza jukumu lake kama mlivyokubaliana. Na yeye ikifika muda ambao unatakiwa umlipe hela yake kabla hajapanda show, yani hela yake iwepo. Umeelewa? Sasa lakini kwa mdogo wetu hapa Zuhura bado anatafuta fan base, hawezi kuivimbia hiyo Chan.
Chan, yeah.
Umeona? Ehe, iwe hawezi kuivimbia, lakini hawa watu kati nao pia wanakuwa na matatizo sana. Hawa watu kati mapromota wanakuta sasa promoter ana organize hii show, labda yeye anakuja kule anaongea na management ya Zuchu, anapata labda contact direct na Zuchu.
Watu kati ni mapromota, sio?
Ukiona kama vile kuna chat nimeziona hapo, unaona kabisa walikuwa na chat kabisa, wanaelekezana vitu.
Yeah, ni kweli walikuwa na chati.
Ehe, ina maana walimface direct kabisa msanii, umeelewa? Sasa wale wanakuaga ni wajanja wajanja, lakini hapo hapo kwenye kuorganize event hapo wanakuwa kuna namna moja inaonekana wanakuwa wanapiga hela, umeelewa? Kuna kanamna fulani wanapiga hela, wanakatabia yako kakupiga piga hela sana, kupiga piga wasanii hela, kupiga piga wasanii, kucheleweshea wasanii, kufanya nini. Wengine wanachukua wanafanya mambo yao binafsi, wanafanya hivi na hivi. Kuna vitabia tabia vingi sana, na wasanii ni wengi sana wanalalamika hivyo vitu.
Lukamba, mtu analalamika, mtu anazungumza, lakini ndio hadi unampa hati za pesa feki kweli? Hii sasa imezidi kipimo jamani.
Hiyo sasa pia na nyewe pia hapo wakina Kimkendo hapo na nyewe
Wao hawafahamu hii feki, hii original.
hapo sasa itakuwa ni matatizo sio kwa msanii, ni management. Yani wewe unapokeaje hundi fake? Mpaka msanii ukiona amevaa njuga ameingia direct, ina maana yani hakuna solution.
Yeah.
Umeelewa?
Imebidi.
Mpaka msanii ameamua kwenda public sasa.
Yeah.
Ni swala la kina ma manager nini kufanya namna gani vipi? Wanasheria wako wengi sana, wanaweza kalishughulikia hilo swala vizuri tu kisheria na likapatikana haki yake vizuri, ili asitengenezewe mazingira mabaya.